Sport Corner. Tunachambua michezo kitaifa na kimataifa ndani ya Sport Corner.
Sasa kama Kagera wanakuja kutufunga goli, sasa kama wamechoka kucheza bora watuambie tu tunakaa majumbani. Ni Yanga au utopolo?
Tunacheza kibingwa kama vile Bruce Lee, kama mabingwa kweli tunacheza, si mnaona? Hakuna. Mimi shida yangu ni ubingwa wa Afrika, ubingwa wa Tanzania no doubt, hamna mtu anaweza kazuia Simba. Hakuna. Narudia tena kwa herufi kubwa, hakuna.
Karibu katika Kona Sport ya Serengeti TV, na siku hii ya leo tutagusia kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kusimama kwa siku takriban 14 kuipisha timu ya taifa ya Tanzania Bara ambayo itacheza na Malawi siku ya tarehe 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo jijini Dar es Salaam. Na kikosi kimeendelea na mazoezi takriban siku ya tatu leo hapo katika viwanja vya Karume, kiendelea na mazoezi pamoja na washambuliaji wengi ambao wamejitokeza, wachezaji ambao wameitwa na timu ya taifa ya Tanzania, na baadhi ambao hawajaonekana mpaka siku ya leo ni Simon Happygod Msuva ambaye hajawasili katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania. Mwingine ni Mbwana Ali Samatta ambaye bado yupo huko Uturuki, na Watanzania wengi wanategemea kuwaona hawa washambuliaji wakiwasili katika viwanja hivi vya Karume kwa ajili ya kujiwinda na mchezo huo utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 13. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na wa timu ya Simba Sports Club Beno David Kakolanya ambaye ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuhudumu katika klabu hiyo ya viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na taarifa kubwa ni kuhusiana na yeye mwenyewe ambao taarifa bado hazijatoka katika klabu hiyo, lakini zinaonyesha kwamba kiungo huyo amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuihudumia timu hiyo ya Simba Sports Club. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo umesimama basi kuipisha timu ya taifa Tanzania. Na huu ndio msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo Simba Sports Club mwenye nafasi ya kwanza na pointi 67, Yanga mwenye pointi 61, Azam mwenye pointi 60, Biashara United mwenye pointi 45, KMC mwenye kwenye nafasi ya tano, kuanzia nafasi ya tano mpaka nafasi ya nane wote na pointi 41, ambaye ni KMC mwenyewe, Tanzania Prisons, Polisi Tanzania na Namungo FC. Nafasi ya tisa yuko Dodoma Jiji mwenye pointi 39, nafasi ya 10 yuko Ruvu Shooting mwenye pointi 37, nafasi ya 11 yuko Mtibwa Sugar mwenye pointi 34, nafasi ya 12 yuko Ihefu mwenye pointi 34. Kuanzia nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 16 hawa na pointi 33 wote wamefungana, ambaye ni Kagera Sugar, Mbeya City, JKT Tanzania, Coastal Union. Nafasi ya 17 yuko Gwambi na mwenye pointi 31, na nafasi ya 18 yupo Mwadui mwenye pointi 19 tu. Na huu ndio msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao umesimama kuipisha timu ya taifa ya Tanzania kucheza mechi ya kirafiki na Malawi. Mulike taarifa ya Simba Sports Club iliyotoka juzi ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ambayo iliahirisha hukumu ya mchezaji wao Jonas Gerald Mkude ambaye amesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu katika klabu hiyo. Taarifa hiyo inaeleza kwamba kamati hiyo ya nidhamu ya klabu ya Simba imeomba mchezaji huyo akapimwe vipimo vya akili, yani katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambayo ataenda kupimwa vipimo hivyo. Shukuru wewe mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV kuendelea kuchagua sisi kutuamini, na karibu jioni katika Sport Corner ambayo tutaendelea kuyamulika mambo mbalimbali ya kimichezo. Na mimi naitwa Paulo Agustino Machia, karibu katika ulimwengu wa Serengeti TV.